Kumbeba. Bocco anastahili kuwa striker bora wa muda wote wa VPL. Ni swala la kujiuliza kwa takwimu hizo ambako Bocco anastahili sifa tofauti tofauti. Bocco ameanza kucheza VPL mwaka 2008 mpaka leo amekuwa mfungaji bora mara moja. Mwaka 2012 ameteuliwa pia kuwa mchezaji bora wa VPL 2018. Ameshinda pia mataji manne ya ligi akifunga magoli zaidi ya 100, ambako ukiangalia miaka 12 magoli 100 kama na 12, mfungaji bora 2012, mchezaji bora 2018, mataji manne, records tofauti tofauti pia zikionekana kuwa kwa upande wao. Lakini niliweza kuzungumza na kuwa nahodha wa Simba John Raphael Bocco na magoli 112 tangu ameanza kucheza VPL mwaka 2008 akiwa na miaka isiyopungua 12, lakini kwa mujibu wake mwenyewe mpaka sasa na magoli 128. John Raphael Bocco ameeleza kuwa anatunza takwimu zake zote na anakumbuka idadi ya magoli aliyofunga kila msimu. Kwanza msimu 7 tofauti, Bocco ameweza kufunga magoli 10 ama zaidi, ikiwa ni rekodi pekee kwa nyota anayocheza VPL. Msimu wake bora zaidi ulikuwa ni msimu wa 12 na 11 na 12 ambako alifunga mabao 19 katika mechi 26 tu. Msimu mbaya zaidi kwake ilikuwa ni msimu wa 14 na 15 ambako alikaa nje kwa muda mrefu kabla ya kurejea katika mechi chache za mwisho na kufunga magoli 3. Misimu miwili mfululizo kabla ya hapo pia Bocco alikuwa akisumbuliwa na majeraha na kushindwa kuwa na takwimu nzuri, yaani 2012 na 13, 13 na 14. Kila msimu alifunga magoli 7. Kwa jumla alifunga mabao 88 katika miaka yake 9 Chamazi kabla ya kuhamia Simba 2017. Tangu amejiunga na Simba tayari ameshafunga mabao 40 katika VPL pekee, ambako ukitazama records zinakuonyesha mwaka 2008 na 2009 Azam, akiwa Azam alifunga bao 1, 2009 2010 Azam alifunga mabao 14, 2010 2011 akiwa Azam hapo hapo alifunga mabao 15, 2011 2012 alifunga mabao 19, 2012 2013 akiwa Azam alifunga mabao 7, 2013 2014 akafunga mabao 7, 2014 2015 akiwa Azam akafunga mabao 3, 2015 2016 akiwa Azam akafunga mabao 12, 2016 2017 akafunga mabao 17 akiwa pale pale Azam. 2017 2018 ukiwa ni msimu wake wa kwanza pale Simba Sports Club akafunga mabao 14, 2018 2019 akiwa na Simba akafunga mabao 15, 2019 2020 akafunga mabao 9, 2020 2021 mpaka hivi sasa ikiwa ni michezo mitano na akifanikiwa kucheza miwili ana bao 1. Jumla ya mabao alionao ni mabao 121 miaka 12 aliyocheza soka, na haya ndio mabao 128 ya John Raphael Bocco. Fantastic, moja kati ya records bora kabisa ambazo ameziweka na kuziweka bayana pia kuhusiana na kiwango chake, wakati wake, lakini kile ambacho nadhani anastahili kuweza kukipata ni heshima, kwa sababu ukiangalia kwa kipindi cha hivi karibuni kupata strikers ambao ni wa Kitanzania hawazao ambao ameweza kumaintain na kubaki kwenye uwezo wake ule ule imekuwa ni nadra sana. John Raphael Bocco na miaka 31 kwa mujibu wa kile ambacho kiliweza kupostiwa ama kipo kwenye mitandao, ana miaka 31, huku Meddie Kagere akiwa na miaka 34 aliyotimiza tu mara baada ya tarehe 10 mwezi wa 10 2020 ambako ametimiza miaka 34, na hii ikionyesha kwa kiasi gani tofauti wa miaka mitatu kati yake na Meddie Kagere. Je, atamaliza soka akiwa na umri wa miaka mingapi John Raphael Bocco, na atakuwa na mabao mangapi? Ana mabao 128 hivi sasa. Unadhani atafikisha mabao 150 ili kuweza kustaafu, ama ni kipi ambacho tunakitazama na kuweza kukiona? Na jioni moja ikiwa pia ukiweza kuiona hii ni moja kati ya safari yake, na haya ni moja kati ya mambo ambayo kila mtu anaweza kayaona. Na nadharia imeendelea kusumbua dunia, hata kama Mauro Icardi, Sergio Kun Aguero au John Raphael Bocco Adebayo watafunga kiasi gani cha kuvunja rekodi kiasi gani, tayari dunia soka imeshakataa rasmi watu wa eneo hili. Mpaka Robert Lewandowski amekosa tuzo bila sababu, chuki imezidi. Bila shaka amemtaja John Raphael Bocco ambaye ni captain wa Simba, amecheza pia Azam kama captain. Sijajua kama kumbukumbu zangu ziko sawa, ndiye binadamu mwenye mabao mengi kwenye historia ya ligi hapa nchini Tanzania, lakini hakuna anayeimba hili. Bocco ndiye mtu hatari zaidi mbele ya goli kwa zaidi ya miaka 10 kwenye VPL, lakini hakuna anayejali. Azam walikubali aondoke kirahisi bila kujali kama ndiye top scorer wa klabu yao. Hakuna anayejali kuwa Azam wanateseka bila John Raphael Bocco.
Tumenufaika kombe, hakuna anayejali mbele ya mafanikio ya Simba, kuna mnara pale mbele. Tumeamua kusimama kwenye miguu ya Clatous Chama, Ibra, Migomba, Morrison na mafundi wengine. Hatumtaji Bocco kwa kuwa dibaji la soka limewakana watu wa kariba yake. Hakuna anayejali kwamba 10 plus goals za kila msimu kutoka kwake wala assist zake. Anayejali nani, licha ya ukweli kuwa wachezaji walioondoka kina David Mulinga na Ikpe unaweza kuchukua pesa hii ya kuvunja mkataba wa John Raphael Bocco. Pepe, na kulaumu sana kwa hili. Wewe ne kulaumu sana kwa hili. Amwimbi sana kuhusu John Raphael Bocco. Mabao 128 si haba kwa miaka 12 ya soka. Ameanza soka 2008 na hivyo ana miaka 12 ya upambanaji, na hivyo naiona kabisa safari yake nzuri ya kuimbwa na kuwa moja kati ya wachezaji. Amekuwa mchezaji bora kwa mwaka mmoja mwaka 2018, amekuwa mfungaji bora kwa mwaka mmoja, na hii ni kumbukumbu ya mabao 128 kwa mchezaji wa hapa nyumbani Tanzania kwa zaidi ya miaka 12 kwenye soka. Amekuwa ni mshambuliaji bora kwa zaidi ya miaka 10 iliyopita. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea Instagram yangu pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Nova, lakini hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo. Kocha wa zamani wa Simba Sports Club Abdallah King Kibadeni Mputa amesema washambuliaji wa kigeni katika kikosi hicho ambao ni Meddie Kagere na Chris Mugalu Kopa wakiendelea na kasi ya kufunga mabao katika msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, nafasi ya John Raphael Bocco kucheza itakuwa ni finyu sana. Haya anayazungumza King Kibadeni Abdallah Mputa ambaye alikuwa ni kocha wa zamani wa Simba, na haya anayazungumza moja kwa moja. Karibu sana popote pale ambako upo ukiwa unazifuatilia taarifa hizi mbalimbali za kimichezo na unaendelea kuzipata popote pale ambako upo kupitia hapa Dream Online TV. Kama tayari umeshakwisha kusubscribe basi utazipata kila wakati, lakini kama bado hakikisha unafanya hivyo ili kuzipata taarifa hizi kwa uhuru, lakini kwa uwazi zaidi katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea Instagram yangu pamoja na Twitter. Akizungumza moja kwa moja pia King Kibadeni amesema uwezo ulionyesha washambuliaji hao, uwezo unaosababisha pia John Raphael Bocco kuendelea kusugua bench. Kama hatamshawishi kocha wa timu hiyo kujituma katika mazoezi, inaweza pia ikampa tabu. Usajili wa Simba msimu huu umelenga kuhitaji ushindi wa alama 3 pamoja na idadi kubwa ya mabao, hivyo lazima wawe na watu wa kutimiza hilo. Bocco ni mchezaji mzuri, mpiganaji, lakini ana macho ya kuona mara kwa mara lango la wapinzani, na hilo ndilo tofauti yake na Mugalu na Chris ambaye kwa kisha yeye pamoja na Kagere. Hayo alisema King Kibadeni ambaye anasema Kibadeni ambaye pia ni mshambuliaji wa zamani wa Simba na Taifa Stars anasema kuwa kama Mugalu na Kagere wakiendelea kuwa katika kiwango bora, Bocco atasubiri kwenye bench ya kikosi hicho. Ambako pia akizungumza Kibadeni amesema uwezo walioonyesha washambuliaji hao unaweza kusababisha Bocco kuendelea kusugua bench kama hata mshawishi kocha ya timu hiyo kujituma katika mazoezi. Usajili wa Simba kwa hakika ambao umeonekana wazi kabisa, mambo yanakwenda tofauti na hivi ambavyo yamedhamiriwa, ambako Bocco ni mchezaji mzuri na hivyo akihakikisha anaonesha kiwango chake mbele ya kocha Kibadeni ambaye pia kwa hakika amekuwa akizungumza masuala kadhaa pale tu ambako anaona yanakwenda hivyo ndivyo sivyo, na haya anayazungumza ikionyesha kwa uchungu kabisa kutokana na mshambuliaji huyu raia wa Tanzania ambaye yeye pia ameendelea kuwa kwenye kiwango bora kizuri na records tofauti tofauti pia zikiendelea ku